Wakanikata kwenye mkono. Wakaeni ile panga wakawa wanalirusharusha tu ovyo. Yule mwingine akanikanyaga kwenye mguu, utafikiri ana msumari, akanitoboa mguuni. Alafu yule sasa ambaye amesimama na panga, lile panga sasa akawa ameliinua anakuja kunipiga kichwani. Umeona, baada ya ile kunizuia mimi nisipige kelele, afu mimi sisikii bado naendelea kupiga kelele ya wezi. Umeona, akashuka nalo lile panga paka karibu na kichwa, mimi nikakinga mkono, akanikata kwenye mkono. Nikakinga mkono kuzuia ile yani wasinipige kwenye kichwa.
Yaani alitaka kupiga kichwani.
Yani alivyoona mimi kwamba amenipiga kote huko afu sinyamazi. Kwa hiyo alichoamua sasa huyu tu.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, leo tumefika nyumbani kwa dada yetu Wastara. Hii ni baada ya uvamizi ambao umejitokeza hapa nyumbani kwake, yaani amevamiwa na majambazi. Wamemvamia akiwa ndani usiku saa 10 siku ya juzi. Walichukua simu, pia pesa na vitu vingine kama TV na kila kitu ambacho kwao ilikuwa ni rahisi kuchukua ama kubeba. Sasa sisi kama PTV Tanzania tumefika hapa nyumbani kwake ili tuzungumze naye, lakini pia mambo mengi atazungumza yeye, namna uvamizi ulivyotokea, lakini pia atazungumza namna alivyojiokoa na kupambana na wale majambazi ambao waliingia ndani kwake. Majambazi walikuwa wawili, kuna mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa kazi yake ni kubeba vitu ambavyo ni rahisi kwake kuvibeba, lakini jambazi huyu mwenye panga ilikuwa ni kupambana na Wastara ili kumpa nafasi yule mwingine ambaye alikuwa hana silaha aendelee kubeba vitu ambavyo vipo ndani ya nyumba hii ya Wastara. Kwa hiyo tumefika hapa tuzungumze na dada yetu, mambo mengi atazungumza yeye ndani ya PTV Tanzania, lakini pia atazungumza mpaka sasa hivi hali ikoje. Je, majambazi hao wameshakamatwa ama kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo mambo mengi atazungumza Wastara ndani ya PTV Tanzania. Twende moja kwa moja tukamsikie kitu ambacho atazungumza. Karibu.
Mimi hapa ni nyumba yangu, lakini hii iko kwenye marekebisho, iko kwenye ukarabati. Kwa hiyo binafsi sikai hapa. Hapa wanakaa wafanyakazi tu na mtoto wa kiume mmoja mdogo wangu. Ukarabati ulivyoanza hapa ikabidi mimi nije kwa ajili ya kuwasimamia mafundi, kwa sababu watoto wangu wote kila mmoja aliingia kazini. Kwa hiyo hapa kukawa hakuna mtu. Kwa hiyo nikawa mimi na mdogo wangu wa mwisho wa kiume. Siku nikashinda na mafundi hapa, wakakaa mpaka saa 4. Nikawa nimechoka sana, nikasema mwenyewe kwa sababu mbovu najisikia vibaya, ngoja tu nilale hapa, nitaondoka kesho. Nitamuita tena mtu mwingine, ni katika wale watoto wangu wawili, mmoja atakuja ili aweze kufanyaje, aweze kubaki na anko wake na mafundi waendelee. Mimi niondoke niende nikapumzike nyumbani. Basi kweli usiku mimi nikalala, nilivyolala nikaamka kama saa 9 hivi usiku. Usingizi ukakata. Usingizi ulivyokata nikawa nahangaika, nigeuka huku usingizi hauji, nigeuka huku usingizi hauji. Mwisho nikakaa kitako. Ilipofika saa 10 wale wezi wakachana dirisha pale. Walipochana dirisha wakaingia. Walipoingia kwanza wakaingia kwenye chumba anacholala mdogo wangu. Wakamkuta kalala, wakaingia kwenye nani, kwenye nguo yake ambayo alikuwa amevua ameiweka tu. Wakachukua pesa ambazo yeye alikuwa nazo, wakachukua na simu zake ambazo alikuwa na simu mbili. Walivyomaliza hapo wakaingia kuna chumba tumehifadhi nguo, zingine nguo mpya, zingine yani tuseme ina manguo mengi. Wakafungua mle, wakachagua nguo walizozitaka, wakabeba. Sasa chumba kilichobakia ni hicho kimoja ambacho wao wanajua mlango umefungwa.
Kumbe mlango mimi sikuufunga, nimeurudishia tu. Wakaja paka pale wakagonga. Sasa mara nyingi mimi humu nikija, wanaotawala sana ni watoto wa kiume hapa, sio wa kike. Kwa hiyo akijua mimi nipo ndani hawezi kuja bila hodi, lazima agonge. Kwa hiyo alivyogonga nikauliza nani? Nilivyouliza nani, mlango ukafunguliwa bila kusema chochote. Na sio kawaida. Yaani mtu akigonga lazima atasema mi Samiri, mi Alfa, mi Faris, yaani lazima aseme. Wale hawakusema kitu chochote, wakafungua mlango, wakaingia. Walivyoingia wakasimama kwanza pale pale. Mimi nilijua naota, maana kama wiki nzima hivi nimekuwa nikiota wezi. Yaani najisemea mwenyewe, nakaa hapa wezi wakija watanivamia. Umenielewa? Nikienda nyumba yote nasema hivi, ila sana sana nikija tu hapa, hata kama nakuja kushinda mara moja, lazima niseme hapa ndo kwa mfano nimekaa hivi, wezi wananifanyia nitafanyaje? Wananivamia nitafanyaje? Yaani nimekuwa nikijiongelea ongelea tu hivyo. Sasa walivyoingia wale, mimi nikajua moja kwa moja zile zile ndoto nazoota ndo ndoto inaiota. Umeona? Kidogo nashusha hivi chini, naona wameshika panga. Nikasema ngoja nijaribu kupiga kelele, ndo wezi au ndoto? Nikaanza kupiga kelele ya kuita mwizi, wezi. Yaani ile nilipopiga kelele wakakimbia mbio wakaja kunifuata pale nilipo. Walipokuja kunifuata, mmoja ananishika mkono, mwingine kanizibua bapa, kanipiga tena na bapa la panga kwenye mgongo. Wamenichana kidogo mgongoni. Walivyonipiga zile bapa, wakaniambia we tulia. Mimi sikutulia, nikaendelea tena kelele, wakanikata kwenye mkono. Wakaeni ile panga wakawa wanalirusha tu ovyo. Yule mwingine akanikanyaga kwenye mguu, utafikiria na msumari, akanitoboa mguuni. Alafu yule sasa ambaye amesimama na panga, lile panga sasa akawa ameliinua na kuja kunipiga kichwani. Umeona, baada ya ile kunizuia mimi nisipige kelele, afu mimi sisikii, bado naendelea kupiga kelele ya wezi. Umeona, akashuka nalo lile panga paka karibu na kichwa, mimi nikakinga mkono, akanikata kwenye mkono. Nikakinga mkono kuzuia ile, yani wasinipige kwenye kichwa.
Yaani alitaka kupiga kichwani.
Yani alivyoona mimi kwamba amenipiga kote huko afu sinyamazi. Kwa hiyo alichoamua sasa huyu tumzime moja kwa moja. Wakaliinua panga wanashusha kichwani. Yani nilipoiona ile panga inashuka kichwani, mimi nikadaka hivi. Nikakinga na mkono ili wasinipige kichwani. Nilivyokuwa nimedaka hivi, huku nyuma ikasikika wanamama wa mtaani nao wakaanza kuita wezi, wezi, wezi. Kwa kama wakapata mawenge. Mmoja wapo akaondoka akawa aneni kama ana haha. Lakini akaona pale kuna TV kubwa. Alipoona ile TV akabeba yule mmoja. Akaanza kutoka nje. Na yule mwenzie naye akawa anamfuata. Sasa alipomfuata mimi namtaka yule mwenye panga nimkamate. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa bahati mbaya nikilala kitandani silali na mguu. Umeona? Kwa hiyo inabidi nitambae pale kitandani nishuke chini nikachukue mguu. Kwa hiyo wakati natambaa huku mimi nilipokaa, kumbe nilikuwa kuna simu niko nayo. Nilivyokaa pale wao walikuwa waioni. Umenielewa? Ni kama vile niliziba. Sasa mimi nilivyokuwa natambaa ile simu kwa sababu ilikuwa iko oni, mwanga wake unawaka. Umeona? Huyu alikuwa anakimbia mwisho mwenye silaha sasa kama kageuka nyuma akaiona ile simu. Alivyoiona simu akarudi haraka. Wakati huo mimi niko pale chini nahangaika kufanyaje? Kuvaa mguu, kwa sababu nilivyouvaa tu ule mguu kakatika pale pale nikaanguka. Kwa hiyo nilivyoanguka chini nikaona ulazimisha yani ni uvae ili yani hata ukae kidogo tu, namtaka huyu yani nimwahi kwa sababu yeye ndio mwenye silaha. Maana nikimshika yule mwenzie hana silaha yoyote afu kabebelea TV hawezi kufanya chochote. Umeona? Alivyorudi sasa, katika kurudi kwake alivyokuja kuchukua ile simu akaona na simu nyingine ipo kwenye kiti. Ile simu iliyokuwa kwenye kiti nimeiweka simu hivi alafu chini kuna bahasha ya pesa. Yaani ile bahasha yenyewe ilivyogeuka inamuangalia kabisa huko. Kwa hiyo anaona kabisa zile hela. Kwa alichokifanya kabeba simu, kanyanyua bahasha, akapita tena pale pale ambapo nilipoanguka. Mimi nikamvuta suruali hivi. Akanipiga hivi teke, akanisukuma alafu wakakimbia nje. Kwa hiyo mimi nikavaa tena ule mguu hivyo hivyo huku nimeushikilia ili nisidondoke. Na wafuata. Sasa unajua ni tayari kwanza mguu pale ulivyokatika tu umeshanipotesha balance.
Sababu nilikuwa nadondoka tu ovyo. Nilipofungua tu mlango sasa nitamani nikimbie kwa sababu najua bado hajafika getini. Wakati hivyo ndo nakimbia huku namuita mdogo wangu ambaye alikuwa kalala iko chumba. Kwa hiyo nikawa namuita Edi, Edi, wezi, wezi hao wanaondoka. Yaani na kumbe yeye mwenyewe yuko usingizi wa kifo kabisa, hana hata habari. Lakini nikafika hadi mlangoni kwake nikaanguka, nikainuka, nikamfuata, nikamwona haitiki, nikampiga mateke, mateke, nikamtandika makofi. Akaamka. Alivyoamka naambia wezi hao wanaondoka, tumeibiwa. Ndio yeye akakurupuka tena. Alivyokurupuka sasa, alivyoniona mimi kaona damu zinamwagika, yeye ndo kachanganyikiwa zaidi. Akasema mama yangu amemuua, dada yangu amemuua. Umeumia wapi? Naambia tuwakimbize bwana, wezi hao wanaondoka, wameiba vitu, wameiba hela, wamechukua simu, wamechukua makorokoro kibao. Umeona? Yule sasa tukaja naye mpaka hapa, kwa sababu sisi tulikuwa tunajenga hapa, michanga ilijaa, michanga ya ujenzi. Hatuoni, yani mimi sikuona, kwa hiyo nikaanguka tena mweleka mmoja mbaya sana. Umeona? Nilivyoanguka tena yeye sasa, kwa sababu ndo tuko ndani tunatoka nje tuko wawili tu, ikabidi aninyanyue, tukafika mpaka nje. Bahati nzuri tukakuta watu baadhi washakuja. Kwa hiyo ikawa sasa direction wale watu wameelekea wapi hawajui, lakini nyumba ya kwetu hiyo nyingine, mdogo wangu yeye anawaona wezi walipokimbilia, na yeye alipanda juu ya dirisha ili kupiga kelele watu wasikie, lakini alipopanda juu ya dirisha anaona kule kwa chini. Kwa hiyo akawaona wale jinsi walivyokuwa wanakimbilia njia ile. Sasa watu ambao hapa hawajaona waliochelewa kutoka nje wakasema wamekimbilia njia hii, lakini yeye ikasema nimewaona wamekimbilia njia hii, wameshika TV. Umeona?
Huu mkono ndo walikukata mapanga sasa.
Huu mkono ndo nilo punch. Before ya kupunch wao walinikata kwa juu hapa. Kabla hawajanikata hapa pa juu walinipiga mgongoni na bapa, wakanichana kwenye mgongo.
Kwa hiyo mgongoni pia kuna jeraha.
Mgongoni pia kuna jeraha, yani mgongo unauma kuanzia hapa chini ya shingo mpaka huku. Kwa hiyo wao walichokifanya walivyonipiga ile bapa kama vile kunishtua Kwa hiyo wakanipiga kama mara tatu hivi na lile bapa la panga.
mgongoni sasa.
Umeona? Alafu kama vile waligeuza lile panga wakanipiga na ile kule sehemu yenye butu ile. Umeona? Ndio maana ikanichana. Kwa hiyo walivyomaliza pale wakarudi hapa juu kwenye mkono. Walivyorudi kwenye mkono sasa wakawa wanarudi kwenye kichwa. Hivyo wote wanavyonipiga mimi sijaacha kupiga kelele. Na wao wanavyonipiga wananiambia nyamaza, wewe tulia, tulia tutakuua, tulia, lakini mimi sijaelewa. Mimi naendelea tu kupiga kelele mpaka watu wanaitika nje wananisaidia kupiga kelele. Wale ndo wakaanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo sasa pale walipochanganyikiwa tu wakainua lile panga sasa wananipiga kichwani. Ndio kichwani, baada ya kukwepa hivi wakanichana hapo kwenye mkono. Baada ya kulikinga lile panga lisinipige kichwani. Kwa hiyo yani ikawa kama hivyo tena, yule akatutoroka pale, lakini namshukuru Mungu watu wametoa ushirikiano, amekamatwa tena jana usiku. Ametutoroka mchana, usiku amekamatwa. Kwa hiyo
Walikuwa vijana wawili eh?
Walikuwa wawili, mmoja ndo amepatikana, huyo mwingine bado hajapatikana.
Huyu mwenye panga ndo alikuwa anapambana na wewe?
Huyu mwenye panga ndo alikuwa anapambana na mimi yani. Ambaye ni yule alikuwa yuko tayari kuniua sababu alikuwa anapiga kokote tu.
Mwenye panga sasa.
Sasa alichokuwa anataka kunipiga cha mwisho ni cha kuniua kabisa. Maana akishaniambia kelele sisikii, nyamaza sisikii. Akaona huyu ngoja nimnyamazishe tu, nimpige la kichwa moja afirie mbali, si tubebe vitu vyetu. Sasa alipokuwa anakuja na ile panga, akili yake aliona kabisa ananishushia, lakini mimi nimeshaliona. Kwa hiyo nilivyosogea tu karibu na kichwa, mimi nikawahi kuinua mkono nikadaka, alafu nikamdaka na mkono wake ule mwingine. Kwa hiyo akanisukuma hivi yani kwa haraka, umeelewa, akanirudishia tena yani panga lile kama ananipiga hivi kwa mbele. Sasa wakati vile mimi naendelea kupiga kelele, watu wanasikia wanapiga kelele, wale wenyewe wakaanza kuchanganyikiwa kwamba hawa watu wanapiga kelele nje, na maana nje kumejaa watu huko. Kwa hiyo wakaanza kuchanganyikiwa, wanaangalia wajue wachukue nini.
Yule asiyekuwa na silaha ndo akabeba TV.
Wakati unapambana na mwenye panga, kuna mwingine alikuwa hana silaha ndo anabeba vitu.
Ehe, sasa yule alikuwa hana silaha ndo alikuwa anaangalia mle ndani achukue kitu gani. Umeona? Sasa kwa haraka haraka akaenda akachomoa TV kwenye masocket akaibeba, na TV ni kubwa. Kwa akaibebelea ile TV, yeye alivyobeba tu moja kwa moja akawa anatoka nje. Huyu mwenzie sasa naye akawa anamfuata. Lakini mwenzie nilikuwa kila nikimshika ananiporonyoka. Sasa alivyokuwa anamfuata na mimi niko kitandani sina mguu, kwa hiyo na mimi natambaa nivae mguu ili nimkamate yule yule mwenye silaha. Mungu tena jamani, akitaka jambo tena liwe lilivyo, hauwezi kupinga. Umeelewa? Yaani mguu unavaa siku zote uko sawa. Nilivyoshuka tu yani ule kuvaa mguu kakatika pale pale, nikaanguka chini. Sikuweza kupiga hatua. Kwa hiyo nilivyoanguka chini sasa inabidi niinuke mpaka niwapate wale waliokuwa wanaenda nje, sio leo. Kwa hiyo mimi nilivyoanguka, yule akageuka nyuma, kile kishindo cha kuanguka, alivyogeuka nyuma akaona kuna simu kitandani. Akarudi kufuata simu kitandani. Na alipofika pale kitandani akakuta tena kuna simu nyingine na kuna hela. Simu iko juu ya bahasha ya hela. Kwa hiyo akabeba hela zile, akabeba na ile simu, akachukua na ile simu ilikuwa kitandani. Mbio. Ehe. Kwa hiyo sasa mbio zile zote wanakimbia. Mimi tena pale sina uwezo wa kuwakamata. Umeona?
Labda mpaka sasa hivi maumivu ya mkono yakoje?
Maumivu yapo, sio ya sehemu ukishachana, ukishona, alafu wamechanika pameingia ndani kidogo. Umeona? Yapo, yani hakuna hata sehemu ambayo usisikii maumivu. Kwenye mkono nasikia, kwenye mguu, mgongoni nasikia, na kuna kwenye goti, kote yani.
Kwa hiyo mpaka mguuni wamekujeruhi.
Nilikuwa namvuta ule msuruali wake naye ananiburuza. Alafu walivyokuja pale walikuja kama kunichangia. Yule baba alikuwa analipiga tu ovyo ovyo. Umeona? Kwa hiyo kwenye kupiga sasa mimi baada ya kupushana naye paka hadi nafika nje ndio nakuja zile damu zinafuatwa zimetoka wapi na wapi, ndio tunakuja kuona kwenye goti nimechanika, mgongoni nimechanika, mguu nimechanika, na kwenye mkono nako kumechanika. Umeona?
Labda mpaka sasa hivi vifaa ambavyo vilichukuliwa na wale majambazi kama TV, simu, pesa vimerejeshwa kwako ama bado msako unaendelea?
Bado msako unaendelea, hakuna kitu hata kimoja ambacho kimerudishwa kusema kweli. Sio pesa, sio simu, sio maana niseme simu sasa wamechukua tatu na hela wamechukua zaidi kwa sababu waliingia na chumbani kwa kangu na kwenye wakachukua pesa. Kwa hiyo hakuna hata kitu kimoja ambacho mpaka sasa hizi kimerudishwa, na wale wezi walikuwa wawili. Kwa hiyo mmoja ndio yuko mikononi kwa sheria, huyu mwingine hajapatikana. Na mwingine tukisearch simu inaonesha inamuonesha anakoenda, ni location inamuonesha mara yuko hapa, mara yuko hapa, mara yuko hapa. Ile simu inamuonyesha jinsi anavyohama mji, ndio na yenyewe inafanya hivyo hivyo. Umeona? Sasa kwa sababu tulishakuwa tushampata mmoja, tukasema huyu mmoja ndo atamfanya mwenzie aje. Umeona? Lakini sasa naye alivyotutoroka ndo katuvuruga kabisa. Lakini Mungu wa ajabu alikamatwa na mjumbe huyo huyo, mjumbe ambaye alikuwa anatusikiliza, ambaye alituomba kwa busara tulimalize ile jambo pale. Ndio yeye huyo huyo akamtafuta yule mwizi mpaka akampata, akamkamata, akampeleka kituoni. Umeona? Kwa hiyo asubuhi hii ya leo nimeenda kumtambua, ndio yeye. Ehe, yuko chini ya uangalizi wa polisi sasa hivi.
Pesa ilikuwa labda shilingi ngapi?
Pesa ilikuwa inafika 3,800,000. Ya, na simu moja ilikuwa ya 1,800,000 na simu ya pili ilikuwa ni ya 900,000. Na simu ya mdogo wangu ilikuwa inauzwa 550,000. Ya, na yeye mwenyewe alikuwa kama na 250,000 kama sikosei.
Shukuru sana kwa muda wako, lakini pia pole sana.
Mimi namshukuru Mungu. Kupoa sijapoa, ila inshallah naendelea vizuri, nitakuwa sawa tu.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi Kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu, na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri, watu wa PTV Tanzania.